Hello, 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 hello. Karibu tena siku ya leo. Mungu ametupa siku nyingine tena nzuri kwa ajili ya kujifunza maneno yake. Siku ya leo, kama tulivyokuwa tukiendelea na vipindi ambavyo vimepita, leo tena tuko na uchambuzi wa maandiko na leo tutachambua kitabu cha Waebrania. Tumemaliza vitabu vilivyopita vyote, leo tuko Waebrania. Na ndani ya nyumba tuko na Roho Mtakatifu, huyo ni wa kwanza. Na Mungu Baba na Mungu Mwana wako ndani hapa. Lakini tuko na Chief Apostle of the Apostolic Church. Apostle.
Okay.
Wengi wakisikia apostle kama ninavyopenda kusikia wanastuka sana.
Washtuka.
Najua hapa sasa mafuta chumvi vimeanza.
Eh, ah, nashukuru sana ndugu yangu.
Apostle, karibu sana. Siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa kwa ajili ya kujifunza kutoka kwake leo.
Amen. Amen. Amen.
Karibu sana Apostle. Kuna mtu anakutazama kwa mara ya kwanza kabisa hajajua Apostle ni nani.
Asante sana.
Na niliposema Chief Apostle kidogo imestua moyo wake. Apostle ni nani? Apostle, hebu akutambue kwa muda huu, wewe Apostle ni nani na uko wapi na unafanya nini?
Yeah. Kwanza yeah.
Karibu sana.
Yeah. Kwanza jambo la msingi, apostle sio jina la kutisha. Yesu alichagua majina manyonge kuwaita wa mitume wake. Basically mtume, mwalimu, nabii.
Sawa sawa.
Hakuna jina lenye accolade la masifa.
Sure, sure, sure.
Hakuitwa rabi, hakuitwa mwalimu wa sheria. Alichukua tu majina ya kawaida ya mchungaji, mtu anayechunga, mtume, mtu anayetumwa. Ni neno apostolos, the one who is sent.
Yes.
Nabii ni neno profete ambayo ni mtu anayesema mambo ya mtu mwingine, ni msemaji. Kwa hiyo ni sana kusema mtumwa, msemaji, anayechunga. Majina manyonge kabisa. Lakini kwa sababu ufalme wa Mungu ni utumishi, ni kutumikia watu wengine.
Ndio.
Yeah, hiyo ndo sifa kubwa tulionayo katika Kristo, ni utumishi. Na siku ile hatutaambiwa vema apostle mkubwa, tutaitwa tu vema mtumwa mwema na mwaminifu.
Mwema.
Kwa uaminifu wetu ni katika kutumwa na huyu ambaye ametupa ujumbe wa Kristo kuusema kwa watu.
Ndio.
Yes, kwa hiyo nasikia vizuri kuitwa mtume, kwamba Yesu amenituma kusema neno lake.
Mtume.
Simple, hakuna kitu kikubwa zaidi ya hicho.
Haina makeke.
Yeah, haina chumvi wala ugali.
Tumekuwa na Timotheo, tumekuwa na Tito, tumekuwa na Filemoni.
Yeah. Yeah. Yeah.
Leo tuko na Waebrania.
Yes.
Kuna vitu vingi naamini Mungu ameviandaa kwa ajili yetu, kwa ajili ya kujifunza zaidi na kumjua yeye, kama ilivyo lengo kubwa ni kumjua Kristo na neno lake lisilogoshiwa, lisilochakachuliwa.
Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Apostle, kabla hatujaenda mbele, hebu tamka neno la baraka kwa msikilizaji, mtazamaji na anaendelea kutufuatilia wakati huu.
Yes. Yeah. Sawa. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya nafasi ambayo uliotupa wakati huu kwa ajili ya kulisikiliza neno lako na kusaidia wengine waelewe.
Abba Father.
Tunaomba na kupokea kwamba hakuna tashwishi kwenye kutoa, hakuna hindrance kwenye kutoa neno lako, wala hakuna hindrance kwenye kusikia.
Yes. Yes. Yes.
Kila ambacho tunakisema ndicho kitakachoeleweka. Hatasikia maneno nyuma ya maneno yetu yasiyofaa, lakini atamsikia Kristo akifunuliwa, kama vile ambavyo imekuwa ndo ujumbe wa Mungu tangu mwanzo.
Yes. Yes, Lord.
Tumuelewe huyo, tupate kuwa katika huyo na tumfananie huyo.
Yes, Lord.
So, tufahamu ukubwa wa kazi yake ambayo ni ufufuo wake na kufananishwa na mauti yake. Katika jina la Yesu, kila atakayesikia hatakuwa na confusion, kutakuwa na uelewa ulio sahihi.
Yes.
Neema ya Kristo inatenda kazi pamoja na sisi na msikilizaji ambaye anasikia ujumbe huu.
Yes, Lord.
Amen.
Amen. Karibu sana Apostle. Kuna mtu anaweza akawa anajiuliza kwa nini kule mwanzo kuanzia kitabu cha zile Injili nne tumekwenda nazo kwa mara moja,
Yeah.
Warumi au wengine tukaenda nao vitabu vinne vinne, lakini Waebrania tumeamua kumtenga akae peke yake.
Alafu Waebrania. Yeah.
Kuna vitu vingi sana ambavyo tukirash tunaweza tusivipate, lakini pia kuna vitu ambavyo Mungu anakwenda kuzungumza nasi siku ya leo na tusingependa vitupite.
Yeah. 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 Yeah.
Apostle, karibu.
Yes, labda nianze kwa kusema Waebrania ni kitabu ambacho kiko dense kidogo. Ni kitabu ambacho kina mafunzo mazito ya kiuchambuzi ambayo ukipeleka haraka unaweza usipate kile kilichokusudiwa, kwa sababu kwanza unaona hakina hata introduction, hakina utangulizi.
Sure. Yeah.
Well, wengine wanasema labda haikupatikana wakati wanakusanya vitabu hivi, lakini kimeanza na neno Mungu ambaye alisema na sisi, asema zamani na baba zetu. Unaona kabisa Mungu ndo anatajwa.
Ndio.
Hakuna mwandishi haonekani. Japokuwa wengine wanasema inawezekana Paulo ndiye aliandika kwa sababu jinsi alivyomaliza na kwa sababu amemtaja Timotheo huko ndani. Lakini wengine wana argue Kwamba inawezekana akawa Apollo kwa sababu Paulo alikuwa hajafocus zaidi kwa makanisa yaliyoko Yerusalemu.
Sawa sawa.
Well, katika haya yote aliyeandika haongezi upako kwenye maandiko, lakini kilichoandikwa ndo nguvu ya maandiko, na kitabu ambacho kimeweka nguvu katika kumfunua Mungu.
Yes. Yeah.
Kwa hakina ile sehemu ya salamu, lakini na sehemu ya utambulisho wa Mungu, tena kwenye sura ya kwanza mpaka 12 ni shule moja, mpaka mstari wa mwisho 12:26 ambaye anasema maana Mungu wetu ni moto ulao, ni conclusion ya uchambuzi wa habari za Kristo, ambao huyo Mungu ndo ametajwa hapa mwanzo, Mungu, alafu akamalizia na Mungu wetu ni moto ulao.
Sawa.
Wengine wana confuse kwa sababu anaanzia 26, sasa Mungu anakula watu. Maandiko hayasomwi hivyo. Maandiko yanasoma kuanzia mwanzo, unaenda hatua kwa hatua kwa kupay attention to details, kwa kuangalia kwa makini kila kinachozungumzwa bila kuwa na mawazo yako kwanza.
Yes.
Umpendi Kabalo pale, kwa hiyo unaamua kusema Mungu wetu ni moto ulao kwa sababu unamchukia. No. Haiendi hivyo. Unaenda kiuchambuzi hatua kwa hatua.
Kwa hatua, yes.
Alafu sura ya 13 ndio sura ambayo imejaa salamu na kufunga na baraka za kutakiana baraka na kumaliza, na hizo mwenendo, upendo. Ameanza kabisa 13 anaanza kutaja upendo kabisa, upendano ndugu na udumu, sijui ni msahau kufadhili wageni, ni mwenendo wa muamini.
Sawa sawa.
Lakini fundisho lenyewe kabla ya mwenendo, ambayo ni kazi ya Kristo, imechambuliwa 1 mpaka 12.
Yes.
Inaona ilivyokuwa serious. Kwa hata kitabu hiki hakitaki kupelekwa kwa haraka au kupewa muda mchache kwa sababu ya uzito wa lile fundisho lililoko pale. Na nataka na sisi tufike mahali hata kwenye kama tunafanya summary tuone kile ambacho mwandishi wa Waebrania
Ali intend.
alitaka tuone. Na jambo la msingi unaposoma vitabu vya nyaraka, nilisema kwa vitu vya nyumba, nyaraka nyuma yake kuna Agano la Kale, Mwanzo mpaka Malaki. Kwa sababu hawa walioandikiwa hapa waraka wa Waebrania, mtu aliandika akichambua Mwanzo mpaka Malaki. Kwa sababu kile ambacho kwenye Waebrania wanaita neno la Mungu ni Mwanzo mpaka Malaki. Sababu hawa hawakuwa na Mathayo. Mathayo ndo walioandika baadaye.
Okay.
Lakini wao walipokuwa wanachambua kile ambacho Wayahudi wanaita hili neno la Mungu ni Mwanzo mpaka Malaki.
Mpaka Malaki.
Which is hata sisi tunakubali kwamba neno la Mungu, kwa sababu ukisoma hapa tu Mungu ambaye alisema zamani, ukishasema zamani kwao sio zamani yetu. Zamani alisema na baba zetu, hapa sio wakina Molelo, wakina Shayo, wakina Mwakafumbiro au Mwakanasia. Inazungumza habari za nani? Za mababa wa Kiyahudi. Kwa hiyo akina Ibrahim, Isaka, Yakobo, wakina mstari wa sura ya 11 ametaja wengi zaidi.
Yes. Yes.
Wakina Kaini, wakina Nuhu, wazee wametajwa kule.
Okay. Okay.
Kwa wale ndio wazee wanaozungumzwa kwa muktadha huu. Kwa tayari huwezi kumjua Kaini kama usomi Mwanzo. Kwa Waebrania ni kitabu ambacho kati ya nyaraka zilizojikita kuchambua Agano la Kale ni Waebrania. Kingine ni kwamba kiko systematic. Very systematic.
Very systematic.
Imejipanga vizuri sana kiasi kwamba ukiamua kuanzia 10 unaingia chaka. Unapotea kabisa na kupoteana. Labda tusome tu uone namna sura zinavyoanza. Angalia, anaanza Mungu, ndio inaanza sura ya kwanza. Mungu, swali, Mungu yupi? Alifanya nini? Umeona? Kwa unategemea maelezo yapo hapo chini. Ukienda sura ya pili anasema hivi, kwa hiyo nini? Huwezi kuanza story na kwa hiyo. Kwa lazima urudi nyuma. Kwa hiyo kutokea kwenye engo hipi?
Ipi, yes.
Kwa hiyo imetupasa na sisi imetupasa kuangalia haya yaliyosemwa tusije tukayakosa. Yapi?
Yapi hayo, okay.
Mwanafunzi yeyote wa Biblia anatakiwa awe na question mark kila anaposoma vitu kama hivi. Sio anasema tu inawezekana kuna mambo umeshaambiwa na baba yako. Sio hapa. Unaenda 3 anasema kwa hiyo, huwezi kuanza barua na kwa hiyo tena. Huwezi kuanza maneno na kwa hiyo. Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu.
Kwa hiyo, yeah.
Kwa hiyo anaanza na kwa hiyo. Kwa hiyo inabidi upause. Kwa hiyo kitu gani? Alafu unaenda 4.
Bas.
4 anasemaje? Basi. Huwezi kuanza story. Basi.
Uh-uh.
Basi nini? Watoto wa mjini wanakuambia basi lipi? La mkoani au la nini? Kwa basi ikiwa ikaliko ahadi. Kwa hii maana yake lazima ikurudishe wapi? 3. Kwa unaona muunganiko eh? Huwezi kuanza na story. Hii ni katikati ya story. Basi. Alafu unasemaje? Maana kutokea ipi? Engo ipi?
Tano, yes.
5 hiyo. Maana kila kuhani. Huwezi kusema maana ukiiba lazima kuna story umeanzia.
Umeanzia wapi ya?
Kwa kuna muunganiko fulani.
Alafu 5 anasema kwa sababu hiyo, 6, sorry.
6.
Kwa sababu hiyo.
Kwa sababu hiyo, yeah.
Sababu gani?
Ipi?
Sababu ipi?
Tumetokea wapi?
Imetokea wapi? Kwa hiyo tunarudi wapi? 5. Na mtiririko ulivyokaa.
Yes.
Unaenda 7 anasema kwa maana Melkizedek huyo yupi?
Yupi? Yeah.
Katajwa wapi? Kumbe mtu kaanza kutajwa kwenye sura ya 5. Melkizedek huyo. Alafu unaenda 8. Basi katika hayo yapi?
Basi.
Tunasema neno lililo kuu ndilo hili. Hayo yapi? Unarudi wapi? 7. Unarudi 7 katika hayo. Alafu 8 9 anasemaje? Basi hata agano la kwanza lipi?
Basi hata agano la kwanza. Okay.
Basi hata lipi? Ilikuwa la kawaida za ibada. Kwani ili azungumza lipi? Okay. Unaenda 10. Basi torati.
Torati, yeah.
Basi torati. Imetoka wapi torati? Lazima urudi wapi?
Lazima uwe 9, yes.
9. Ukienda 11 anasema basi imani ni kwa hakika ya mambo yatarajiwa. Imani ipi?
Ipi?
Mambo yapi?
Yeah.
Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yapi?
Yapi?
Usitoe kwenye kichwa chako, unaacha mwandishi akufundishe. 12 anasema hivi, basi na sisi pia. Kwani tumefananishwa na nani? Au, kwani wamefananishwa na nani?
Kuna waliokuwa wanazungumzwa huko 11.
Kwa kuna wengine wametajwa. 11. Basi na sisi pia. Aha. Na sisi pia. Kwani wale walifanyaje? Umeona?
Sawa sawa.
Kwa lazima ujenge msingi namna hiyo.
Sawa sawa.
13 ndo inaanza separate.
Upendano wa ndugu.
Upendano wa ndugu na udumu. A brand new explanation. Ni kitu kipya kinazungumziwa hapa ambayo ni mwenendo wa upendo na huduma katikati ya waamini.
Wow, love it.
Usipoona hivyo, huwezi kuchambua vizuri kitabu cha Ibrania au kitabu chochote cha Biblia kama usipokuwa na ile usomaji wa pamoja.
Sure.
Kama nilivyosema siku moja, shida yetu tulionayo moja ni mistari pendwa.
Mistari pendwa.
Mtu akisoma tu Waebrania, wengi wanajua 1:14. Je, hao kwa sababu tunapenda malaika. Je, hao si roho watumikao wakati kwa hudumu watakatifu? Tunakimbilia hapo. Wengine wanakimbilia 11 mstari wa kwanza kwa sababu kuna imani ni hakika mambo yatarajiwa.
Imani kuwa na hakika mambo yatajayo.
Imani ipi ndugu yangu? Sio, huwezi kutafsiri Biblia kama dictionary. Imani ni kwa ipi?
Ipi hiyo imani?
Kwa hiyo wazee gani walishuhudiwa? You have to read everything.
Sure.
Nasoma kila kitu.
Sure.
Kwa hiyo usitafuta hao wengine wanakimbia 7-7. Maana mdogo hubarikiwa na mkubwa. Sasa kwani umefika 7-7?
Tumetokea wapi?
Imeanzia wapi? Yeah.
Yes.
Kwa hiyo tunaweza kuona mistari mingine, kwa mfano wengine 4:12, wengine wanatumiaga ile 4:12 wanavyokimbilia pale wanaposema neno la Mungu, maana neno la Mungu li hai. Neno lipi ambalo li kama upanga linachoma? Unaona? Wajiuliza neno lipi? Unaona? Kwa hiyo tukikimbia kimbia hatuwezi kufanya uchambuzi sahihi wa maandiko. Kwa hiyo kujifunza maandiko kiuchambuzi ni pamoja na kuamua kusoma kwa umakini, kusoma kila kitu.
Yes, systematically, yeah.
Yaani kila unakisoma ukifika sura una kumbukumbu ya sura iliyopita. Una kumbukumbu ya sura iliyopita.
Sure.
Sasa shida iliyopo, wengine wanapiga 12, tukimtazama Yesu, mtazame Yesu kwenye maisha yako. Yesu amefanya nini hapa? Eti tupige mbio, tuache kila mzigo, tuzingao upesi. Nini hapa kimetokea? Kwa lazima tujue ya kwamba kwenye usomaji kwanza inabidi tuende hatua kwa hatua.
Kwa hatua, yeah.
Sasa hiyo itamsaidia mtu ambaye anasoma hata kama hatakuwa pamoja na sisi, lakini tayari anajua I have to read everything before I start anything. Kabla sijaanza kufanya uchambuzi, angalau nasoma.
I have to read everything.
Na ndio maana next level mentality wanachokifanya ni kuwa na ule usomaji tu kwanza wa maandiko kabla ya kuanza uchambuzi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo unagundua kuna mpangilio, kuna flow nzuri kwenye Waebrania, wazo juu ya wazo, na nitaonyesha baadhi ya mawazo yanayofanyika. Jambo lingine la kujua ni kitabu cha Waebrania ni kitabu ambacho kimepanga mawazo, lakini katika mawazo hayo yana lengo la kufika Waebrania 12 ambaye anataka watu wamuone Yesu.
Okay.
Kwa unaongea na Wayahudi ambao wana sheria kwanza, wana Torati, wana malaika, wana Musa, wana Melkizedek, wana makuhani, wana dhabihu za wanyama, unatakiwa wana manabii, unatakiwa kumdhihirisha Yesu kupitia stori zao. Naona. Kwa hapa wana wazee pia wakina Ibrahim, Isaka na Yakobo, watu wanao respect.
Na walikuwa na mrespect kuliko Yesu aliyekuja.
Mm.
Kwa unataka umdhihirishe Yesu, how do you do that?
Mm.
Unafanyeje?
Mm. Mm.
Inabidi umpeleke, ufanye comparison line with line, Kristo na hao wengine.
Mm. Mm.
Kwa kitabu cha Waebrania ni kitabu cha compare and contrast.
Mm. Contrast, yeah.
Na unaona sura ya kwanza tu ilivyoandikwa, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana.
Zamani za baba zetu, yes. Mm. Mm. Mwisho wa siku hizi. Mm. Mm.
Tayari anawakompea wazee na mwana au Yesu.
Mm. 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 Mm.
Umeona tayari hapo?
Yes.
Na lengo ni nini? Sio kutowaheshimu wazee, ni kuonyesha kwamba Yesu ni zaidi ya wazee.
Mm-mm. Mm.
Na unamletaje kumtofautisha? Anasema yeye sio wazee, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake.
Mm-mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo anasema ukikutana na Yesu umekutana na Mungu, kwa sababu ndio maana chapa ya nafsi yake.
God, God.
100% content of God is in Christ.
Mm, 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 mm.
Ndio anachozungumza.
Amefanyika.
Akavichukua vitu vyote kwa amri ya uwezo wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko.
Kisha kariama. Mm. Uko juu.
Sio wazee.
Mm-mm. Mm-mm.
Amesema na sisi mwisho. Maana yake ufunuo wa mwisho wa Mungu ni Kristo, sio wazee.
Mm.
Ukisoma Amplified utacheka sana anavyozungumza. Ili hiyo ni Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu.
Mm.
Anasema kabisa wazee wale prophet wali set portion of truth. Maana yake the full truth iko kwenye Kristo. Kama umeona Amplified hapo unaweza ukasoma.
Okay. Kwa Kiingereza Hebrew 1:3, si ndio?
Yeah. One, yes.
Yeah.
Anza 1.
Nianze 1. Ngoja nifungue kabisa.
Ni verse 1. Yes. Alafu uone kitu ambacho Amplified inazungumza.
Nifungue kabisa Amplified. Okay.
Kitu cha ajabu sana. Anamuita Yesu mng'ao wa utukufu, chapa ya nafsi yake. Neno chapa hapa ni Kiingereza ni the image.
Mm.
Image maana yake ni kile kitu ambacho ni chenyewe ya kitu usichokiona.
Jeremiah. God, God.
Ndio maana kwenye Waefeso wanasema Jesus is the image of the invisible God.
Mm.
Kwa lugha rahisi, ukimuona Yesu yule Mungu asiyeonekana ana come into awareness.
Yes.
Kumbe Mungu yuko hivi.
Mm.
Bila Yesu hakuna kumjua Mungu. Kwa alikuja ili kumdhihirisha Mungu yukoje.
Sure.
Kwa hiyo hapa anaonyesha, anawafananisha. Mungu alisema kwa njia ya manabii, kwa wazee, kwa namna nyingi.
Mm.
Angalia anaposema.
Biblia inasema hivi, God having spoken to the fathers long ago in the voices and writings of the prophets in many separate revelations,
Yes. Of the prophet. Yes. Sawa. Angalia many separate revelation. Yeah.
each of which set forth a portion of the truth.
Kila moja hapo ina sehemu ya kweli, lakini sio kweli kamili.
Yes.
Angalia sasa.
And in many ways,
Na
has in these last days spoken.
Anaita last days hapa sio siku zinazokuja, ni siku ambazo ufunuo wa Mungu ni wa mwisho ambao ni Kristo kuja.
Spoken, ikawekwa kwenye mabano, with finality.
Final. Kwa ufunuo wa mwisho wa Mungu ni Kristo.
Jesus.
Angalia anaposema.
To us in the, akaweka kwenye bracket, the person of one who is by his character and nature, his son.
Kwa amezungumza na sisi. Kwa lugha rahisi, Mungu akitaka kuzungumza na watu alikuja kwa njia ya Yesu Kristo kusema jamani, kama mlikuwa hamnijui niko hapa. Ndio maana Filipo alimwambia tuonyeshe Baba inatosha.
Chekiriamaya.
Akasema Filipo, uko na mimi siku zote na usinijue.
Mm. Mm.
Hakwambii Baba yuko pale.
Mm-mm.
Amemwambia when you see me don't ask about the Father.
Yeah.
I am the Father in the flesh. Simple.
God.
Alimwambia usiulize habari za Baba, ukiniona mimi nukta. Kwa lugha rahisi, mtu aliyetaka kumjua Mungu akikutana na Yesu anatakiwa kusema nimekutana na Mungu, ninamjua Mungu. Ndio maana huwa na ujasiri wa kusema tabia yoyote ya Mungu isiyopatikana ndani ya Yesu Kristo sio tabia halisi ya Mungu au sio tabia sahihi ya Mungu, kwa sababu in the finality God spoke through the Son.
Mm. Yeah. Sure. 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 Mm. Mm.
Basi kwa kama Filipo na Tomaso walikuwa wanateseka kumjua Mungu, anambia ukiniona mimi tu funga chapter. Sema jamani, wangapi anamjua Mungu? Asema mimi namjua. Kwa nini? Nimemuona. Wapi? Yerusalemu. Ndio yule alikuwa amevaa kanzu na zile nani? Yeah. Ndio yule aliyebatizwa na Yohana? Yes.
Mm.
Hiyo ndio tabia ya Mungu? Ndio. Mungu, kumbe Mungu ni mzuri, ni mwema. Ndio maana kwenye Yohana 1 anasema amejaa neema na kweli.
Mm.
Kwa lugha rahisi, ukikutana na Mungu kama hajajaa neema na kweli, hujakutana na Mungu.
Mm. Mm. Na kweli. Mm.
Kwani kwa sababu Yesu Kristo amekuja kutuonyesha kwamba jamani, mlikuwa mmesikia habari za Mungu, lakini hii ndio uhalisia wake.
Mm.
Nitazame mimi, umemuona Baba. Anasema aliyeniona mimi asiulize tena, amemuona Baba.
Yes.
Hiyo ndo anasema mwisho, in the finality he has spoken to us through the Son.
Yeah.
Kwa hiyo hizo many revelation portions zimeunganishwa katika kitu kamili inaitwa nini? Ukimuona mwana umemwona Baba. Kwa kitabu cha Waebrania ni kumfunua Baba katika mwana.
Leki.
Kwa hiyo inabidi akompare na wazee.
Yeah.
Alafu alipomaliza kukompea na wazee, anaenda kukompea na malaika. Sababu kwa Wayahudi mpaka leo hata watu wengine ukisikia malaika amenitokea, alafu anasema kati ya kutii neno ambalo Yesu kwenye maandiko analisoma na kitu alichosema malaika, watu watatii malaika. Kwa sababu wengine malaika ni superior kuliko Yesu.
Kuliko Yesu.
Kama Wayahudi walikuwa na shida hiyo, Wakristo leo wana shida hiyo. Yaani mimi nikisema jana nitokewa na malaika akaniambia nataka nimchukue huyo mchumba wa kwako niongeze mke wangu wa pili, angel amenitokea. Lakini kicheki maandiko Yesu haverify, anasema hii haiko sawa.
Contra, yes.
Wengi wataignore. Hata kama ni malaika wa giza amejifanya malaika wa nuru akanidanganya.
Watafuata ya malaika. Kwa nuru.
Lakini kwa sababu ilikuwa vibrant, ina brrr, nasema nalivunja neno la Mungu, naendana sawa sawa na tabia ya Kristo ambayo haina confusion, hawezi kuvuruga ndoa ya mtu mwingine kwa ajili yoyote ile.
Sure.
Alafu naweza nikaichukua hiyo ya malaika na kaacha Yesu. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi wanapenda vitu, lakini Yesu amekuja katika utulivu na kumdhihirisha Mungu.
Yeah, yeah.
Unajua watu wengi wanajua Mungu ni makelele, lakini Mungu ni utulivu. Ndio maana nani Elia alikuwa anasubiria kwenye ile kichaka, brrr, vitu vinagongana gongana, akasema lakini akasema Mungu hayupo, Mungu hayupo. Kwenye small still voice, kwenye sauti ndogo kabisa anaisikia sauti ya Mungu.
Yes. Yes.
Watu wengi wanaishi katika mfumo pia wa kufikiri namna hiyo. Kwa nataka tu tuone ya kwamba the finality. Soma hapo.
Kuna kitu cha muhimu sana Apostle Roho amekuongoza.
Yeah.
Yaani hata kama usingeniambia ningekimalizia.
Nikimalizia sawa sawa. Sawa.
Kinasema hivi. Ngoja tuende kwenye final. To us in his Son, whom he appointed heirs and lawfully owners of all things.
Kwa lugha rahisi, chochote alichokuwa nacho Mungu kiko ndani ya Kristo.
Yekiliama warithi.
Ni mrithi wa kila kitu. Kwa hiyo Mungu amemweka mwana kufanya kazi yake yote.
I.
Ndio maana ya mrithi pale. Hiyo ni habari ambayo imetoka kwa akina Ibrahim, akina Isaka, akina Yakobo, imeanzia kule. Tutastudy siku nyingine tukifika.
Yeah. Through whom also he created the universe.
Yes, katika Kristo, sawa.
Mstari wa tatu. The Son is the radiance and only expression of the glory of God.
Angalia anaposema only expression of the glory of God.
Kiliama.
Kwa lugha rahisi, utukufu wa Mungu unapatikana katika Kristo pekee.
Two. Kristo pekee.
Kwa lugha rahisi, usema unataka kumjua Mungu, usiishie kuangalia wakina Musa na manabii, kwa sababu amesema kwa sehemu, lakini ukweli mzima.
Kama.
Kwa hiyo tukitaka kurekebisha namna walivyomsema Mungu kwenye Agano la Kale, tunamtazama Kristo, anatupa picha ya kumwelezea Mungu vizuri. Sababu this is the finality. Unaweza ukasoma Agano la Kale ukaona Mungu anaua. Ukisoma kwa jicho la Kristo unasema Mungu haui. Sema, how do you reach that conclusion?
Yeah.
Kwa sababu the fullness of God is in Christ.
Yes.
Na iko wazi, labda unaweza kabla nisifunge hapa, yeah.
Utimilifu wote ukae. I do remember that. Yes.
Ukicheck kwenye labda umalizie kusoma alafu tucheck kwenye wa Galatia nani wa Efeso.
Okay.
Malizia kwanza kusoma hapo, alafu uonyeshe ile the only express image.
Okay. Okay. The Son is the radiance and the only expression,
The radiance, yeah. Ile neno only pekee kwa Kiswahili.
only expression of the glory of God.
Yes. Kwa hiyo unajua utukufu ni kuonekana kwa kitu. Kwa kama tulikuwa tumjui Mungu akijidhihirisha, tunasema tumeona utukufu wake.
Yes.
Walipomuona Yesu, kwa Yohana asemaje? Tukauona utukufu wake.
Yes, yes, yes.
Kwa hiyo kama Mungu alikuwa hajawahi kufahamika, Yesu alipokuja akaonyesha, jamani, kama mlikuwa mtaka kumjua Mungu, huyu hapa. Kwa hiyo Jesus equals to God in the flesh.
God. Hey, Kariamaya.
Yesu ni sawa sana Mungu. Kwa Mungu hakutaka kukaa gizani asijulikane.
Thank you, Jesus. I.
Alitaka kujidhihirisha kwa njia ya Yesu ili tuondoe matongotongo, tuondoe sintofahamu.
Man.
Jamani, Baba anataka tumjue, hataki tukae katika giza.
This is serious. Yes.
Ndio maana akachukua mwili akaitwa mwana. Mwana maana yake ni mrithi, sio aliyezaliwa kwanza. Ndio maana Isaka alikuwa anaitwa mwana pekee, sio kwa sababu alikuwa pekee, ni kwa sababu hiyo ndo kuna ahadi ya Mungu ndani yake, ndani ya huyo Abraham. Similarly, Yesu ndio pekee amekuja kumdhihirisha Mungu.
Ndio maana aliwaambia kama mimi natoa pepo basi ufalme wa Mungu umekujilia. Kwa lugha rahisi anakuja kuonyesha mimi sio nilikuwa nawapa watu mapepo, japokuwa pepo mchafu ametoka kwa Mungu, na anakuja kucorrect. Anasema pepo mchafu hakutoka kwa Mungu, alitoka kwa adui. Yule mfanyakazi wa Sauli hakupatia. Anakuja kucorrect, kumwambia Sauli ni pepo linatoka kwa Mungu. La, mimi nimekuja kutoa mapepo. Kama natoa mapepo kwa kidole cha Mungu, ufalme wa Mungu ndio umekuja. Kwa uwepo wa Mungu ndio unaotoa mapepo, hauleti mapepo. Kwenye Matendo ya Mitume 10:38 anasema Yesu huyo alienda akitenda mema, akiwaponya wote walionewa na Ibilisi, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa uwepo wa Mungu, nguvu za Mungu, kwa roho wa Mungu alikuwa akiponya wote waliokuwa wanaonewa na mwingine, sio wanaonewa na Mungu. Kwa ni ujinga Mkristo kusema ninao ugonjwa ambao Mungu amenipa kunifundisha heshima au kuniadabisha au kunifundisha uvumilivu.
Doesn't work that way.
Wrong, wrong, wrong.
Doesn't work that way.
Inasafisha mpaka mentality ya Ayubu. So basically unaposoma Ayubu unaona kama Mungu ndiye alaleta, ana correct.
Yes.
Na Ayubu kwenye sura 42 mstari wa 5 anasema nilisikia habari zako lakini sasa nakuona kwa macho. Kusoma kwenye Message anasema hivi, I knew you by rumors but now I know, I see it clearly.
Oh God.
Alafu akasema nami ninatubu kwa majivu. Kwa lugha anasema hivi, mimi nimerepent uongo niliosema juu ya Mungu ni clearly. Kwa hiyo mambo ambayo Ayubu alitubia kwenye sura ya 42 ndo Wakristo wengi wanayaishi. Bado anasema Bwana ametoa na Bwana ametwaa. Mambo ambayo Daudi mwenyewe Ayubu mwenyewe ameyatubia. Mambo ambayo Daudi ameyatubia yale Ayubu ameyatubia yale ya kusema tupate mema kutoka kwa Mungu tusipate na mabaya.
Msipate mabaya.
Wewe unamtumikiaje Mungu aeleweki? Akupe uponyaji na ugonjwa. Yaani anakutekenya, anajitekenya, alafu anacheka.
Hapa check.
Can you do that?
Man.
No. Ile ya kusema Mungu ndiye anafunga tumbo ndo anafungua. Yesu amekuja correct. Kwamba jamani, kwenye Agano la Kale any supernatural activity ilikuwa inasemekana Mungu ndiye anayefanya. Kwa sababu ufunuo wa Mungu usipokuwa halisi, hata ufunuo wa shetani pia haui halisi. Kwa chochote ambacho unajua mtu kutokuzaa, kufungwa tumbo ni supernatural. Kawaida alitakiwa mtu azae. Kwa akiingilia adui pale akafunga tumbo, zamani walikuwa wanasema ni Mungu. Ukianza kuona pepo limekuvaga, wanasema ni Mungu. Likitoka ni Mungu pia. Hatutaki kukaa na mentality ya Agano la Kale wakati Mungu amejidhihirisha kikamilifu katika mwana. Ndio maana kusoma kwenye Yohana 1:18 anasema hakuna mtu yeyote aliyemwona Mungu, anazungumzia Agano la Kale, wakati wowote. Mungu Mwana aliye katika kifua cha Baba ndiye aliyemfunua. Neno kumfunua pale ni Kigiriki exegomai. Exegomai maana yake ni mimi nataka kudhihirisha kitu lakini sio kwa kusema, by becoming. Kwa hiyo nikitaka kumuelezea Mungu na kuwa Mungu na kuja kwako umuone Mungu. Ndio maana exegomai. You explain in the first hand information. Sio kukuelezea kama unamjua Apostle Shemeji wewe. Unakuwa Apostle Shemeji alafu unamuelezea kwa maisha yako na kwa mwenendo wako. Hiyo ndo exegomai. Ndo wachambuzi wa maandiko walipata neno exegesis. Ni kuelezea kama mtu mwenye uhalisia, sio kwa mataarifa. Not in direct speech. You say, do you know the Father? I am here. Unataka kumjua baba ana chuki. Na chuki? Hapana, basi baba hana.
Ukiniona mimi wewe.
Ukiniona mimi imetosha. Ndio exegomai.
Ayeke.
Kwa ufahamu wa Mungu wa Old Testament, Agano la Kale, ulitakiwa uwe cleared katika mwana.
And this is the fact amesema God. Aya.
Mstari wa 3.
Aya. Mstari wa 3 nasema hivi. The Son tumesoma huku. Okay. Hata sijui nianzie wapi. The exact, okay, this is what I was looking for.
Yes.
The Son is the radiance and the only expression of the glory of God. Hiyo tumesoma.
Only. Sawa.
The only. Lakini kuna kitu kinakuja hapa. And the exact representation and perfect imprint of his, in bracket, Father.
Yes. Kwa lugha rahisi, hakuna mtu anayesema Yesu ni mwema alafu akasema Mungu ni mbaya. Ngoja nisome Kiingereza hicho. Labda Kiingereza ndio nitatafsiri Kiswahili. Anasema hivi. Anasema hivi.
Asema hivi, he is exact. Okay.
Aya, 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 ah, ah, ah.
Asema the son is a radiant. Asema the exact. Unajua maana exact? Maana yake hakuna nyingine, haipungui. Representation, uwakilishi, and perfect imprint. Perfect imprint. Maana yake kama ni exact na perfect, maana yake nini?
Perfect.
Hakuna kilichobaki.
You should, yeah.
Maana yake kama ukisema unamjua Yesu alafu ukasema humjui Mungu, bado hujajua namna ya kusoma Biblia. Kwa sababu kumjua Yesu ndio kumjua Mungu. Mungu asiyeonekana amejidhihirisha katika mwana.
God.
Sema this is who I am. Ndio maana Yesu ni nuru, hatutembei tena gizani.
God.
Maadam yuko, aliwaambia kabisa, maadam nipo mtu atatembea tena gizani. Kwa huwezi kuipa, ukiona tabia unayompa Mungu huwezi kumpa Yesu.
Kuna shida mahali.
Umetazama vibaya. Kwa lugha rahisi, ukiacha kumtazama Yesu unakutana na Mungu monster.
Ah, yes.
Ukimtazama Yesu unasema jamani, amejaa rehema, amejaa neema, aliwapenda wenye dhambi. Jamani, Mungu anawachukia wenye dhambi. Ukimcheki Yesu huwezi kusema hivyo. Aliitwa rafiki wenye dhambi, aliwasaidia wenye dhambi. Usipokutana na Yesu hujakutana na Mungu. Usipomjua Yesu hujamjua Mungu.
I love that. Boldly.
Kwa hiyo Mungu amerahisisha the study of God. Now theology is Christology. Amesolve. Kwa theolojia yote, study ya Mungu imekuwa study ya Kristo. Summary tumeshapewa. Kwa if I meet Jesus, nasema how does the Father act? I can't ask Jesus that question. Because the way he acted is how God acted. Amasema hakuna yote anayofanya isipokuwa analofanya Baba. Yote. Yote.
God.
Kwa every work of God was in Christ. Kila kazi ya Mungu ilikuwa katika Kristo. Haijapungua kitu chochote. Ndo exact representation na perfect imprint. Anasema okay, jamani nao sasa hatuwezi kumjua huyo Mungu. Yesu akasema, nataka kumjua Mungu, niko hapa.
Nipo.
Nataka kumjua Baba, tuonyeshe Baba inatosha. Yes, niangalie mimi inatosha. Amemaliza. Na tuliwahi kusoma kwenye Wakolosai 1:19 na 2:9.
God. Yes.
Akisema utimilifu wote wa Mungu.
Yes. Wote ukae. Yeah.
Unajua wote? Wote maana yake wote. Unakaa ndani yake.
Fullness dwell.
The fullness of God dwells in him in the flesh.
Jesus.
Kwa hiyo Yesu ni university ya Mungu. Ukikutana na Yesu ukamjua, umefaulu katika somo la kumjua Mungu.
Umemjua Mungu. Kumjua Mungu.
Kwa, je, unamjua Yesu? Ndio. Usiseme umjui Mungu. Mambo ya Mungu hayachunguziki. Wewe unaongea kama nabii ambaye hajakutana naye. Ufunuo haujawa halisi. Yes, wao anasema manabii walitafuta tafuta, lakini sio sisi.
Ooh.
Sababu tayari ameshakuja, amedhihirishwa, amefanya yote tukajua. Jamani, kumbe Mungu ni mwema namna hii. Sasa tunaweza tukaimba God is good all the time. Na kwenye Waebrania hii anasema hivi, Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Jana, leo na hata milele.
Maana yake Yesu sio ngoma iliyoanzia Mathayo. Kwenye Yohana 1 anasema hivi, hapo mwanzo kulikuwa kwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno alikuwa ni Mungu, ya.
Alafu huyo Mungu, mstari wa 12 anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. 14 anasema huyo neno akafanyika mwili.
Mwili.
Tunaweza kusema huyo Mungu ambaye ni neno akafanyika mwili, akaja akakaa kwetu.
Mwili.
Ndio maana Emmanuel, sio kwetu sisi Wayahudi, Emmanuel, God with us. Maana yake Mungu anakula ugali mtaani. Kwa nini? Sasa Mungu atakulaje ugali? No, hiyo ni humbleness. Ndio maana humility ndio tabia ya Mungu. Tunda la Roho ni hiyo. Aliacha enzi kwenye nani? Alizungumza kwenye Wafilipi 4, Wafilipi 2, ili aje akachukua form ya mtumwa, akawa kama mwanadamu, akawa kama mwanadamu. Sio ameshtukia. Anasema, "He, nimezaliwa na Mariamu." Na kuaje? Sasa ameamua. Neno la Greek unatumia pale amezaliwa katika kwa inatumia neno Ginomai. Ginomai maana yake becoming by your own will and choice. Hajashtuka, wewe ulipozaliwa na baba yako hukuwa na namna, hukuandika barua. Lakini Jesus aliplan before. Ndio maana Isaya 7:18 alitabiri vizuri.
Oh God.
Bikira atachukua mimba.
Mm.
Actually alikufa akionekana nabii wa uongo kwa sababu alikufa kabla hajachukua mimba. Lakini alitamka mambo yasiyokuwepo kana kwamba yamekwisha kuwepo miaka mingi ijayo.
Mm, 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 mm.
Simply. Kwa hiyo hiyo ni study ya kwanza. Unajifunza habari za Mungu kupitia mwana. Amesolve headache ya wanatheolojia wengi.
Ah, God.
Natamani kumjua Mungu. Natamani nijue tabia ya Mungu.
Mm.
Sasa mnamjua Yesu ndio, ila simjui Mungu. No, that's confusion. That's confusion. Kwa Jesus is the logos of God. The study of God.
Mm, mm.
The logos yenyewe, neno. Nafikiri tunaweza tukaendelea.
Tuendelee.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hii hapa mwisho wa siku tunamuona Mungu akijidhihirisha katika mwana juu ya vyote.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unaona kwanza amefananishwa ufunuo wa Yesu na ufunuo wa mababu ambao walipewa na manabii.
Mm. Mm. Mm.
Tayari tumeona ufunuo wa Yesu ni juu yao.
Mm. Mm.
Kwa Yesu ndo complete representation.
Mm. Mm.
Ile nyingine ni portion of truth.
Yes, yes.
Imetofautisha. Kwa hiyo tunajifunza ukweli kwa sehemu kwa kuangalia manabii. Tunajifunza kweli yote kwa kumwangalia Yesu Kristo.
Yes.
Tayari unaona comparison.
Mm.
Alafu cha pili anamfananisha Yesu na malaika, alafu anamkuza Yesu juu ya malaika. Sio kuwashusha malaika.
Mm, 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 mm.
Ni ile usije ukaabudu malaika, mwabudu Yesu kwa sababu Yesu ni Mungu katika mwili.
Kama yes, yes, yes.
Angalia mstari wa 4. Anasema amefanyika huyo mwana, amefanyika bora kupita malaika.
Mm.
Umeona?
Mm.
Amefanyika bora kupita malaika.
Mm.
Lakini pia haishii pale tu. Anaanza pia kumsifia nani? Kumsifia Yesu na Musa.
Yes.
Tuba Yesu, ufunuo wa Yesu na ufunuo wa wazee, tuanzie hapo.
Mm. Mm. Mm, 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 mm.
Twende Yesu na malaika. Hapo kama mtu anaandika, ngoja tutaje zote.
Mm, mm.
Kuna ufunuo wa Yesu na ufunuo wa wazee kwa njia ya manabii.
Mm. Yes.
Alafu ufunuo wa Yesu unapita.
Mm.
Sawa? Ni best, ni complete, ni exact.
Yes. Mm.
Sawa?
Mm.
Alafu tunaenda ufunuo wa Yesu na malaika.
Na malaika, yes.
Tutaja Yesu na malaika. Yesu lazima awe juu kuliko malaika.
Mm, mm, mm.
Tutaangalia hiyo.
Mm.
Alafu kuna Yesu na Musa. Hao ni Wayahudi. Musa alikuwa ni top.
Mm. Mm.
Unamwambia Yesu ni mkubwa kuliko Musa.
Musa.
Kwa hiyo unakuja tena unaangalia Yesu na Yoshua.
Mm.
Anakuja Yesu na Melkizedek.
Amepita. Yes.
Anakuja Yesu na makuhani wakina Haruni.
Mm. Mm.
Alafu anamaliza Yesu na nafikiri nimemaliza na manabii na wazee kwa sura ya 11.
Okay.
Ndio maana sura ya 12 nasemaje? Tukimtazama Yesu. Maana yake ondoa jicho lako kwa wazee, ondoa jicho lako kwa malaika, ondoa jicho lako kwa Musa, ondoa jicho lako kwa Yoshua, ondoa jicho lako kwa Melkizedek, ondoa jicho lako kwa makuhani, ondoa jicho lako kwa dhabihu za wanyama, maana kuna sehemu ya Yesu na dhabihu za wanyama.
Tazama. Yes. Mm. Mm, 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 mm.
Ondoa jicho lako kwa manabii, wao wote wakuelekeze kumuona Yesu.
Okay.
Yesu ndio ujumbe wa Mungu, ndio logos, ndio neno la Mungu.
Okay.
Ina make sense?
Mm.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho tunatakiwa tukione tunaposoma kitabu cha Waebrania.
That summarizes actually everything.
Kwa mpaka mwisho wa siku anasema hakika hichi kitabu kimefocus kumuinua Yesu.
Yes, yeah.
Ndio maana ipo hivyo namna hiyo. Kwa hiyo tumeangalia hapo Yesu na nani? Ufunuo wa Yesu mwana, ufunuo wa Yesu na nani?
Mm.
Na wazee.
Malaika na wazee, yes.
Alafu tukaja hapo 1:4 na malaika.
Na malaika.
Amefanyika bora kupita malaika.
Mm.
Maana anaelezea mstari wa 5. Kwa maana ni nani? Ni malaika kwa maana alimwambia malaika yupo wakati wote, ndiye mwanangu mimi nimekuzaa.
Malaika yupi? Mm. Mm.
Alafu akasema mstari wa 5, hata amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Kwa lugha rahisi anachambua agano la kale kuwaonyesha kwamba nyie hamjasoma ya kwamba malaika waliambiwa msujudu mwana.
Mm. Mm, mm, mm.
Acheni kuwapa malaika ties. Mnawapa malaika heshima isiyo yao. Jesus is superior. Alafu 14 anaelezea kama malaika. Tena 13 anasema hivi, ni yupi? Je, yupo malaika aliyemwambia 13, yuko malaika aliyemwambia wakati wowote uketi mkono wa kuume wa Mungu, wa kuume wangu hata atakapofanya adui zao kuwa chini miguu yako.
Mm, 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 mm.
Akasema, je, hao malaika hao si wote si roho watumikao wakitumwa kwa hudumu wale watakaorithi wokovu?
Sio watumika.
Kwa wale ambao wanatakiwa kutuhudumia tusiwaabudu wala kuwaogopa.
Mm.
Yaani ki protocol kabisa. Ni servants, sio wana.
Sisi ni wana wa Mungu, wao sio wana wa Mungu, wao ni watumishi wanaotulinda sisi. Sasa anaendelea kuonyesha kwamba Jesus superior than angels, yuko chini ya wale watakaorithi wokovu.
God.
Sura ya 3 anamwelezea Yesu na Musa. Angalia mstari wa 5 kwenye 3, sura ya 3.
Inasema hivi, sura ya 3:5, Biblia inasema hivi, na Musa kweli alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu kama mtumishi.
Katika kama mtumishi, unapigia mstari neno kama mtumishi. Kwa Musa alikuwa mtumishi, sawa.
Awe ushuhuda wa mambo yatakayonenwa baadaye.
Kwa hiyo alikuwa ni shahidi wa mambo yatakayonenwa baadaye. Kwa hiyo maana yake yeye alisema kuna kitu ambacho kitasema baadaye, yeye alikuwa shahidi tu.
6. Bali Kristo kama mwana,
Tofauti. Bali Kristo sio mtumishi, mwana juu ya nyumba ya Mungu.
sio mtumishi.
Sasa akiitwa mwana kwa Kiyahudi unamaanisha mrithi.
Oh God, oh God, oh God, oh God, oh God.
Sasa mrithi sio mtumishi, maana yake mmiliki wa nyumba. Kwa Musa ni mtumishi wa nyumba, mwana ni mrithi wa nyumba.
Okay.
Angalia anaposema,
Ambaye nyumba yake ni sisi, kama tukishikamana sana na ujasiri wetu na fahari na taraja letu mpaka mwisho.
Sawa. Sawa. Angalia kwenye mstari wa kwanza tunaweza kusoma. Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu Yesu. Tumtafakari nani?
Yes.
Yesu aliyekuwa mwaminifu kwake yeye aliyemweka, kama Musa naye alivyokuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu. Wote walikuwa waaminifu.
So he's connecting, yes.
Okay, lakini anasema hivi, kwa maana huyo amehesabiwa kuwa amestahili utukufu zaidi kuliko Musa. Nani huyo? Yesu.
Yes.
Umeona? Kama vile yeye aitengenezaye nyumba alivyo na heshima zaidi ya hiyo nyumba. Kwa anaonyesha kwamba Yesu ni superior, maana kila nyumba imetengenezwa na mtu, ila yeye aliyevitengeneza vitu vyote ni Mungu. Kwa lugha rahisi anasema Musa hafui dafu mbele ya Yesu. Kwa badala ya kumregard Moses, umregard Yesu. Kwa unapomsoma Musa unamsoma kwa ajili ya kumjua Yesu, sio kumjua Musa.
Oh.
Umeona?
Wow.
Aha. Alafu tuangalie Yoshua na Yesu. Yesu na Yoshua. Sura ya 4 mbele tu hapo, mstari wa 6 hadi wa 8.
4:6-8 Biblia inasema, basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo na wale waliohubiriwa habari ile zamani, yes, walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
Watakaoingia humu. Hapo anazungumzia mambo ya jangwani hapo. Kuasi kwao. Hapo anazungumzia Kanani, eh?
Yes.
Sawa, Aweka.
Aweka tena siku fulani akisema, katika Daudi baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtasikia sauti yake, msifanye mioyo migumu mioyo yenu.
Tasikia sauti yake zifanye. Hiyo ni Zaburi ya 95, ambayo Zaburi ya 95 Daudi ametamka miaka mingi baadaye, baada ya Wayahudi kuingia Kanani.
Yes.
Wameshaingia Kanani, tujue wameingia kwenye raha. Naelekea Kanani, unajua wameingia kwenye raha ya Mungu. Alafu anaibuka Daudi baadaye, miaka mingi baadaye, akitokea kina waamuzi na nini, kaja Sauli, akaja Daudi, mamia ya miaka. Alafu Daudi anatabiri ya kwamba hawajaingia kwenye raha.
Sawa.
Alafu anasemaje mstari wa 8?
Mstari wa 8, yes.
Maana kama Yoshua angaliwapa raha, asingalinena siku nyingine baadaye.
Raha, yes.
Kwa maana hiyo Yoshua hakuwaingiza raha, kwa sababu Yesu ndiye alitakiwa kuingiza kwenye raha. Kwa kuingia Kanani ilikuwa ni lugha ya picha, sio tukio lenyewe.
Okay. Okay.
Sababu kuingia katika raha au sabato au mapumziko la Mungu ni katika Kristo.
Okay.
Yeah. Ndio maana Yesu akasemaje? Mimi ni Bwana wa sabato.
Wa Sabato.
Kwa Wayahudi hawakuingia katika utulivu kwa sababu ilikuwa ni figurative kwao. Kwa hata waliingia Kanani ilikuwa sio jambo lenyewe. Jambo lenyewe liko katika wapi? Katika Kristo.
Kristo.
Kwa wao walidramatize tu kutoka Misri kwenda Kanani. Lakini walikuwa wanafundishwa. Ndio maana wengi walikufa jangwani kwa sababu hawakuelewa subject.
Okay.
Walikuwa wanafundishwa ukombozi katika Kristo. Kila wakijengewa kitu wanagoma, kila wakifundishwa kitu wanagoma, wakaishia jangwani miaka 40 wanazungazunguka tu. Simply they didn't get the message of Christ ambao Musa alikuwa anawaambia. Na Yoshua, unaweza kufikiri Yoshua ameingia kwenye raha, ghafla anawaambia msifanye mioyo migumu. Tuliingia kwenye raha. Kwa Kanani haikuwa raha yenyewe. Kwa Yoshua hakuwaingiza kwenye raha. Kwa ondoa macho kwa Yoshua, mtazame Kristo ambaye ndio Bwana wa Sabato. Kila anayeingia ndani yake ameingia katika Sabato ya Bwana, katika pumziko la Bwana. Ndio wokovu wenyewe kwa lugha rahisi. Kwa tayari tunaona huyo. Alafu 7 mstari wa mlango wa 5 7 hadi 10.
7, sura ya 7.
Tunaweza kuanza sura ya kwanza 5 5 7 hadi 10. Yes.
Okay, sura ya 5 7 hadi 10.
Yes. Yes.
Okay. Tunasema yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kusali sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Alimtolea muokoa. Sawa. Sawa. Na ingawa ni mwana.
Ingawa ni mwana wa Mungu, ingawa ni mwana, alijifayo yaliyompata, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote.
Wokovu wa milele kwa wanaomtii. Sawa. 10 anasemaje? Ametajwa na Mungu kuwa kuhani mkuu kwa mfano wa Melkizedek.
Melkizedek.
Sasa ametajwa Melkizedek kwa sababu ukienda kwenye sura ya 7, Melkizedek anafananishwa na Kristo.
Okay.
Ndio maana anasema mstari wa kwanza, kwa maana Melkizedek 7:1, kwa maana Melkizedek huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahim alipokuwa akirudi katika kuwapiga hawa wafalme, akambariki, ambaye Ibrahim alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake yule mtu, kwanza ni mwenye haki, ni kama Kristo, tena ni mfalme wa Salemu, Prince of Peace, Shalom pale, maana yake mfalme wa amani, ameelezea pale. Hana baba, hana mwana, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu, huyo adumu kuhani milele.
Yes.
Kwa anaonyesha kwamba ukuhani wa Yesu Kristo umefananishwa na ukuhani wa Melkizedek unaodumu milele.
Yeah.
Lengo hapa ni kuonyesha kwamba ukuhani wa Wayahudi wakina Walawi ulikuwa ni ukuhani mdogo kuliko ukuhani wa Yesu Kristo, sababu Yesu hajafananishwa na Haruni, amefananishwa na Melkizedek, which is anaelezea hapo mbele, Ibrahimu alimpa sehemu ya 10 wakati Lawi yuko kwenye viuno vyake. Kwa Lawi na yeye alitoa sehemu ya 10.
Yeah.
7 anasemaje? Mkubwa mdogo hubarikiwa na mkubwa. Kwa kama Melkizedek alimbariki Ibrahim, by implication amembariki na Lawi. By implication amembariki na Haruni. By implication Melkizedek ni mkubwa kuliko Haruni. Sawa? Alafu Melkizedek anafananishwa na Kristo. Kwa hiyo Kristo ni mkubwa kuliko Haruni. Kwa ukuhani wa Lawi ni mkubwa, sio mkubwa kama Kristo. Kwa acheni kutazama ukuhani wa Lawi na Haruni, mtazameni nani?
Kristo.
Kristo.
Love that mathematics.
Umeona alivyoipiga. Kwa anatafuta namna ya kumsaidia wamheshimu Kristo, akaanzia kwa Melkizedek. Kwa kitendo cha Ibrahim kutoa hapa ilikuwa ni kuheshimu, utoaji ilikuwa ni heshima, kuheshimu ukuu wa Melkizedek. Vivyo hivyo kama walio kwenye viuno vyake wametoa, ina maana Melkizedek ni mkubwa kuliko Ibrahim na ni mkubwa kuliko wazao wake Lawi na ukuhani wao.
Okay.
Kwa hiyo Yesu Kristo amefananishwa na Melkizedek. Kwa unaona hapa tunaonyeshwa Kristo ni superior. Ndio maana tayari tunasema kwenye sehemu ya pili, Yesu na makuhani, ukuhani wa Yesu Kristo ni mkubwa kuliko ukuhani wa kuhani mkuu Haruni na ukuhani wa Lawi.
Yes.
Hiyo ni jambo la msingi. Kwa tunamtazama tena Kristo.
Okay.
Kwa ameeleza sehemu nyingi pale, kwa mfano kwenye hiyo 7:11 tunaweza tukacheka, anasema basi kama ukamilifu ungalikuwako na ukuhani kwa ukuhani wa Lawi, maana wale walipata sheria kwa huo, kulikuwa na haja gani tena ya kuhani mwingine ainuke kwa mfano wa Melkizedek, wala asihesabiwe kwa mfano wa Haruni? Kwa nini tubadilishe ukuhani? Akasema 12, maana ukuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike.
Ibadilike, yeah.
Maana yeye aliyenena hayo alikuwa mshirika wa kabila jingine, ambaye hapana mtu wa kabila hiyo aliyehudumia madhabahu. Maana ni dhahiri kwamba Bwana wetu alitoka katika Yuda, kabila ambayo Musa hakunena na lolote juu yake katika mambo ya ukuhani.
Yuda. Kabila ambalo
Kwa hiyo anaonyesha ya kwamba tena Tusemayo ni dhahiri sana zaidi, ikiwa imetokea kuhani mwingine mithili ya Melkizedeki, asiyekuwa kuhani kwa sheria na amri iliyo kwa jinsi ya mwili, bali kwa nguvu za uzima usio na ukomo.
Yes.
Wow. Maana ameshuhudiwa kwamba wewe u kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki.
Kwa mfano.
Hapo anachambua Zaburi hapo. Kwa kama ndivyo, maana yake hatutakiwi kuendelea kupractice ukuhani wa Haruni. Hatutaki kupeleka makondoo tena madhabahuni. Hatutaki tena kuchinja wanyama kwa ajili ya uzima wa Mungu, kwa sababu kuna kuhani ambaye anatupa uzima usio na kikomo, Yesu Kristo.
Yes. Yes.
Tuangalie ukuhani wa nani? Yesu Kristo. Ndicho anachosema hapa. Na angalia kwenye mstari wa 21, tumeshamaliza hapa. Angalia kwenye 9, ameelezea huo ukuhani.
Yes.
9:11 hadi 12.
9:11 12.
Asema lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwepo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono.
Yes. Akiisha. Yes.
Maana yake sio walimwengu.
Maana yake.
Maana this is a better priest. Asemaje? Asema wala si kwa damu ya mbuzi na ndama kama Haruni na wenzake, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja.
Yes.
Mara ngapi? Mara moja katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa kitambo gani?
Mara moja wa milele.
Wa milele, once and forever.
For all. Yes.
Umeona? Anasema basi si zaidi damu yake Kristo.
God.
Anasema kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu ya ng'ombe walinyunyizwa wenye uchafu kutakasa hata kusafisha mwili, anasema basi zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba Roho wa milele, anaita milele, alijitoa nafsi yake kwa Mungu kwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhambi zenu na matendo mafu, hata mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Kwa anaonyesha kwamba hata dhabihu za wanyama hazifui dafu mbele ya dhabihu ya Yesu Kristo.
Itasafisha dhamiri zenu. Yes.
Angalia kwenye sura ya 10 mstari wa kwanza. Anasema basi torati kwa kuwa ni kivuli cha mema yatakayokuwa, lakini sio mema yenyewe wala si sura yenyewe wa mambo hayo, kwa dhabihu zile zile walizotoa kila mwaka daima, haiwezi wakati wote kuwakamilisha wakaribia.
Yeah.
Neno wakaribia pale ni maana yake ni waabuduo.
Yeah. Yeah. Yes.
Kwa jinsi kama je, anasema kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa?
Dhabihu.
Kwa maana waabuduo kisha kusafishwa mara moja wasingejiona tena kuwa na dhambi. Kwa lugha rahisi, mwamini aliyesafishwa kwa damu ya Yesu akiamka asubuhi akajiona mwenye dhambi, anafananishwa na Wayahudi waliokuwa wanatoa kondoo, hajawahi kumwamini Yesu.
Yes, Stephen.
Kwa unaamka asubuhi unaanza kusema Baba, mimi ni mwenye dhambi. That's stupidity. Nasema kabisa kwa uhalisia.
Where do you get it from? Yes.
Wewe ni mwana wa Mungu uliyesafishwa kwa dhabihu ya milele yenye nguvu ya milele iliyotolewa mara moja. Unasema nachukua damu ya Yesu najisafisha. Umeitoa wapi? Sababu anayetoa dhabihu ni kuhani mkuu, na Yesu ni kuhani mkuu, aliingia mwenyewe patakatifu patakatifu kwa damu yake mwenyewe.
Yes.
Akusafishe wewe. Utakiwa unyanyue mikono juu asema asante kwa kunisafisha.
Yes.
Sio nachukua damu, wachukua kutokea wapi?
Who are you?
Umemfanya Yesu kondoo ambaye alikuwa anatoa kila nani? Anasema hazingekoma kutolewa. Kwa hiyo anasema kama kuna kumbukumbu la dhambi, hiyo sio dhabihu ya Yesu. Sio maneno yangu haya.
Yes.
Iko plain hapa.
Yes.
Anasema je, dhabihu hazingekoma? Zilikuwa hazikomi kwa sababu haziwezi kuondoa dhambi. That's the difference. Anasema lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka, maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi.
Liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Kuondoa dhambi.
Kwa hiyo ajapo ulimwenguni, nani huyo? Yesu asema dhabihu na toleo hukutaka. Anachambua Zaburi ya 40. Lakini mwili uliniwekea tayari. Sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gombo la chuo nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako Mungu. Mapenzi ya Mungu ilikuwa nini? Ni kutolewa kwa mwili wa nani? Yesu Kristo.
Kristo, yes.
Ndipo asema hapo juu, asema hapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa hizo za dhambi hukuzitaka, wala hukupendezwa nazo zitolewazo kama ilivyoamuru Torati. Ndipo aliposema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili alisimamishe la pili.
Yes.
Kwa la Haruni na utendaji na ng'ombe na protokoli zao, unaondoka unasimama wa Kristo. Anasema na kila kuhani husimama kila siku, kila siku akifanya ibada na kutoa dhabihu zile zile mara ngapi? Nyingi, ambazo haziwezi kabisa kuondoa dhambi. Hizo ndio dhabihu anazokuwa kila siku.
Umeruka 10, hebu anza 10, anzia 10 hapo.
10 anasema hivi, katika mapenzi hayo, wow, mmepata utakaso.
Kiriamaya sekete.
Hichi ni past participle, deal done. Mmepata utakaso. Kwa ukiamini katika dhabihu ya Yesu Kristo unapata utakaso.
Utakaso.
Haujitakasi kila siku. Anasema hivi, kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo Mara moja tu.
Mwili wa Yesu Mara.
Kwa asubuhi hatuna cha kutoa na jioni cha kutoa.
It's very important.
Kwa ukiri wetu ni kukiri dhabihu hiyo. Sio kusema baba mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mdudu tu. Ni sawa mimi nakulipia we mtoto wangu mkorofi sana, una madeni, unadaiwa kwenye kila benki, CRB zinasoma ya kwamba hapo mpaka unadaiwa M-Pesa, zaitwaje zile?
Songesha.
Songesha, unadaiwa na Empower, unadaiwa na zile Bustisha, unadaiwa kila sehemu. Kwa tukienda kwenye makampuni ya simu mtoto wangu anadaiwa. Alafu nikaja nikaenda ninakilia kila kitu, nikasema hata deni lake lote nimelipa.
Yes.
Alafu huyo mtoto anaenda mtaani anaanza kusema, jamani naombeni mchango, mimi nadaiwa sana. Hiyo ni kunitukana mimi. Ni kunitukana mimi. Kwa sababu hii dhabihu ni ya milele.
I have paid it all. Yes.
Sijasema dhabihu mpaka atakaposhindwa kutenda dhambi. Mpaka atakapoacha. No, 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 no. Dhabihu ya milele ni Kiswahili cha kawaida. Ni perpetuity, beyond time, eternal.
God.
Kwa hiyo Mkristo hatakiwi kujiona mwenye dhambi kila siku. Cha kwanza, kama una tabia mbaya unazozifanya, Biblia inafundisha uache, sio useme mimi ni mwenye dhambi.
Acha, yes.
Sio identity yako. Mungu amebadilisha kwanza asili yako kabla hajabadilisha mwenendo wako. Ndio maana anasema Yesu anasemaje, ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake yatakuwa mazuri.
Ah.
Cha kwanza Mungu anakuokoa, anakupa roho wake, anakufundisha sasa kukua kiroho, ukulie wokovu, sio upate wokovu, sio utakaswe, no. Utakatifu unaanza kama asili kabla ya kuwa mwenendo.
God.
Kwa nakuwa mtakatifu kabla sijaanza kutenda. Kwa hiyo kila mara nikikosea natakiwa nijikumbushe asili yangu, mimi ni mtakatifu, mimi nimeoshwa. Sio nifanyeje nijioshe. Ndivyo. Kwa hiyo anasema kama nikiwa na kumbukumbu ya dhambi kila mwaka, nimeamini kwenye mbuzi, nimeamini kwenye kondoo, nimeamini kwenye mafahali. Angalia anaposema hapa, mstari wa ngapi hapa? Kwa kumtazama Yesu ndiye anasisitiza hapa, tusiwe tunatazama kondoo au tuna tabia za kikondoo.
God, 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 God.
Kwenye Agano la Kale kujitakasa ilikuwa kawaida yao, kwa sababu dhabihu hizo haziwezi kuondoa dhambi.
Zilikuwa hazi. Ah.
Kwa sio kiburi kusema mimi ni mtakatifu, sio kiburi, ni kukiri uhalisia wa kile ambacho Kristo amekifanya.
Yes.
This is very important.
This is very important.
Angalia anaposema mstari wa 11, 12, anasema lakini huyu alipokwisha, huyu Yesu sasa alipokwisha kutoa kwa ajili ya dhambi dhabihu moja idumuyo hata milele.
Hata milele.
That's a killing statement.
Aliketi.
Aliketi, maana yake hafanyi kazi tena, sio anahangaika.
Wamaliza kazi. Ah, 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 ah.
Aliketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, tangu hapo ngojea adui zake wawekwe chini ya miguu yake.
Oh God.
Maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele wao wanaotakasa.
Oh God. Oh God. Oh God, oh God, oh God, oh God, oh God, oh God.
Amewakamilisha kitambo gani? Hata milele. Anasema na Roho Mtakatifu anashuhudia, kwa maana baada ya kusema anasemaje? Hili ndilo agano nalo agana nao. Sio kama la zamani. Baada ya siku hizi anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika. Hizi nita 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 ni Mungu anafanya. Ndipo anenapo dhambi zao na uasi wao sitaukumbuka tena kabisa. Mungu akisema ni amesema. Kwa shida ya Wakristo akiamka asubuhi anamkumbusha Mungu dhambi. Kama ambapo huyo mtoto akiamka asubuhi anamkumbusha baba yake deni.
Kumbusha deni, yeah.
Alafu taimba deni ya dhambi msalabani ilima. Jisikilize. Jisikilize. Usiimbe tu. Dhambi zangu zote wala si nusu na robo umechukua. Zimewekwa wala si ni salama. Unajua maana salama maana yake save, nimeokoka ndo maana yake.
Yes.
Anasema dhambi zao na uasi wao sitawakumbuka tena.
God.
Kazi ya wanaofanya Wakristo wengi leo ni kumkumbusha Mungu. Amka, kumbuka wewe, forgetful. Remember my sin. I'm a sinner. No, you are holy. I'm a sinner.
No, you're holy.
Watakatifu walioko duniani ndio walio bora, ndio unaopendezwa nao.
Ndio naopenda. Yes.
Ubora wa watakatifu walioko duniani ni kwa sababu ya ubora wa dhabihu iliyotolewa, sio kwa sababu ya chochote walichokifanya.
Yes.
Inaimpa heshima dhabihu ya Yesu, sio kwa sababu wanasema ukisema hivyo watu wataendekeza dhambi.
Oh God.
No, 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 no. Hivi hatuzungumzi mwenendo, tunazungumza kile alichokifanya Kristo kwanza. Tubaki huko. Tubaki huko. Unaitukuza dhabihu ile. Kuishusha ile dhabihu ni kumtukana aliyedhabiwa juu ya Kristo, juu ya msalaba.
Yes.
Unamwambia mwanangu uliuza nyago pale, ulikufa tu ovyo ovyo, mbona mimi naweza kujitakasa?
Nothing happened.
Mimi ukisema najitakasa, unamwambia wewe hukunitakasa. Najiosha, anambia wewe hukuniosha. Wakati mwamini anatakiwa kupokea alichokifanya Kristo kwa imani.
Yes.
Nafikiri tumemaliza, tumeangalia dhabihu hapo na wanyama.
Yeah.
Kwa tumeshajua Yesu ni zaidi ya malaika, Yesu ni zaidi ya Musa, Yesu ni zaidi ya Yoshua, Yesu amefananishwa na Melkizedek, lakini Melkizedek ni mfano, sio Yesu.
Musa ni zaidi ya Yoshua, yes. Na Melkizedek.
Yesu ni zaidi ya makuhani. Alafu Yesu ni zaidi ya dhabihu za wanyama, na Yesu ni zaidi ya manabii, na Yesu ni zaidi ya wazee kwenye Waebrania 11. Amewataja wazee akasema sisi nasi kwenye 12 tunazo ahadi zilizo bora zaidi. Hata hiyo kwenye nani. Kwa statement inayo link, wakati tunaenda kumalizia, statement inayo link Waebrania ni neno bora. Sababu ni comparison. Kuna bora kama 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, kama 10 hivi bora.
Okay.
Bora za kitabu cha Waebrania. Bora ya kwanza iko moja.
Bora.
Ukisearch tu neno bora utashangaa tena. Iko 1:4. Kwa nini bora? Ni kwa sababu kuna mtu anatakiwa kuonekana.
Yeah.
Kiingereza ametumia neno excellent au better than.
Okay.
Kama Yesu hawi bora zaidi ya wanyama, malaika, kondoo, Musa na nyinyi, hujamuona Yesu. Lengo ndo maana ametumia neno bora zaidi. 1:4 amesema amefanyika bora kupita malaika.
Yeah, wow.
Hiyo ni 1:4.
Yes.
Amefanyika bora kupita malaika.
Bora kupita malaika.
Ukienda 7:22. 7:22.
Wow.
Kuna ubora mwingi umezungumzwa hapa. 7:22 anasema basi kwa kadri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi.
Wa agano lililo bora zaidi.
Kwa maana yake una agano ambalo likukuu tena li karibu na kupotea. Ukicheki neno likukuu pale neno obsolete, maana yake it has expired. Kuna watu wanaishi kwenye expired covenant. In the new covenant. How do you mix them? Unachukua kiraka cha shati jipya, unaweka juu ya shati kuukuu.
Kuku. Yeah.
Si uvae tu shati jipya ndugu yangu. Unachukua jinsi yako CK mpya kabisa. Unavaa hiyo, unachana, unaweka kwenye kitu matambara. Kwa nini? Hakuna ahadi ya ondoleo la dhambi kwenye Agano la Kale. Hizo dhabihu za wanyama hazikutoa au kusafisha chochote. Jitihada za wanadamu hazikufua dafu.
Yes.
Alafu unacheki kwenye 8:6.
8:6.
Lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi.
Bora.
Umeona huduma iliyo bora.
Bora.
Kwa huduma ya Yesu ni bora kuliko huduma ya makuhani. Kwa kadri alivyo mjumbe wa agano lililo bora, lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora.
Bora. Yes. Bora. Yeah.
Kwa kama unachopata kwa Yesu ni sawa sawa ulichokuwa unapata kwa makondoo na mbuzi kwenye agano la kale, hujajua maana ya ubora, hujajua maana ya excellence.
Yeah, there is a problem somewhere. Yeah.
Umeona? Alafu angalia kwenye 9:23.
9:23.
Nazungumzia ubora tena.
Basi ilikuwa sharti.
Nakala za mambo ya mbinguni yaliyo mbinguni zisafishwe kwa hizo, kwa mambo ya mbinguni zisafishwe kwa dhabihu zilizo bora kuliko hizo.
Bora.
Kwa dhabihu inayosafisha mambo ya mbinguni ambayo basically ni waamini ni kitu bora.
Bora. Yes.
Angalia hiyo. 11. 11 mstari wa 4 anafananisha habari za dhabihu tena. Anasema kwa imani Abili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko ya Kaini.
Bora. Yes.
Kwa nini iwe bora? Ni kwa sababu ilikuwa ni alitoa akiwa na jicho la Kristo. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa na haki. Huwezi kuwa na haki kama muamini Kristo. Mungu akishuhudia sadaka zake, kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Actually Abili aliamini kwenye ufufuo. Ndio maana ijapokuwa amekufa angali akinena. Sababu kila aliyekufa katika Kristo hakika atafufuliwa.
Akinena.
Ndio maana angali akinena. He is not dead. Ndio maana anachomaanisha hapo mwandishi wa Ibrania. Angali akinena. Alimwamini Yesu au aliamini katika dhabihu iliyo bora au aliamini kwenye ufufuo wa wafu. Hiyo ni 11:4. 11:16. Anasema lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni.
11:16. Bora. Yaani mbingu.
Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Hii ni ahadi ya ufufuo wa watu waliokufa kabla ya Yesu kuja, walioamini katika ahadi ya Mungu ya ukombozi. Wote wataiona nchi iliyo bora, maana yake watafufuliwa.
Okay.
Umeona ahadi nchi iliyo bora. Angalia kumi na ngapi hiyo? 11:35.
35.
11:35.
Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora.
Lakini wengine
Kwa lugha rahisi, walipokuwa wanakubali kufa ni kwa sababu walitii Injili ya Yesu Kristo, au walitii ahadi ya ukombozi kwa njia ya Yesu Kristo katika Agano la Kale, katika Mwanzo mpaka Malaki.
bora, yes.
Kwa walikubali kufa kwa sababu they saw something better. Hakuikana kile kwa sababu waliamini katika ufufuo. Sasa hilo ni jambo la msingi, tungepata muda tungechambua, lakini angalau tuone ile bora inayozungumziwa.
Bora, yes.
11:40 anasema kwa kuwa Mungu, tena tusome 39, anasema na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao.
Oh God, oh God, oh God.
Waliamini nini? Mstari wa kwanza, ahadi.
Wakapokea, yes.
Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Hakika ya mambo yatarajiwayo.
Hii sio imani yetu. Hii ilikuwa ni imani ya wale wazee walitarajia ukombozi wa Yesu Kristo, walikuwa na imani. Ndio maana anasema kwa hiyo imani wazee wetu walishuhudiwa, sio sisi. Imani yetu katika Kristo sio uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni uhakika wa mambo yaliyofanyika.
Yes.
Hawa ni wazee wakina Henoko ametajwa hapa, Abili, Henoko, Nuhu, Ibrahimu, Isaka, Yakobo, Yusufu, akatajwa na waamuzi. Musa akatajwa, alafu akatajwa kina Gideoni, wakina Samsoni, wote waliamini katika ahadi ya ukombozi, which is kwenye Luka 24 mstari wa 44, Yesu anaambia haya ndio maneno yangu niliyoambia nikali pamoja nanyi, ya kwamba lazima yatimizwe, sio ahadi tena, yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa, Zaburi na manabii, ya kwamba Kristo atateswa na siku ya tatu amefufuka, na habari za toba na ondoleo la dhambi lihubiriwe kwa jina lake.
Yes. Yes.
Mstari wa 47. Kwa lugha rahisi, hawa waliamini katika ahadi. Tena sehemu nyingine anasema waliziona tokea mbali.
Yeah.
Kwa hiyo kuna waamini ambao walimwamini Yesu kabla hajawa Yesu. Sijui nimetumia lugha gani? Waliamini katika ufufuo kabla Yesu hajafa na kufufuka. Hao ndio hawakupokea hiyo ahadi kwa sababu Kristo hajafa na kufufuka wakati wao. Akasema kwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi.
Bora, yes.
Mstari wa 12 anasema baada ya kutaja hawa wazee na kutaja hawa wakina Daudi na nani, anasema basi sisi pia, 12:1, basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile tuzingayo upesi, na tupige mbio kwa saburi katika mashindano yaliyowekwa mbele yetu.
Sura ya 12:1. Yes.
Mstari wa pili, tukimtazama Yesu. Kwa wao walimwamini Yesu tokea mbali, na sisi tukimtazama Yesu ambaye ni Alfa na Omega, mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani.
Mwenye kuanzisha na kutimiza.
Kwa yeye ndio alionekana kwenye Agano la Kale, ndiye anayeonekana sasa.
God.
Amekaa kote, Alfa and Omega, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba, hiyo ndio utimilifu wake, na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Omega. Aibu. Cha Mungu.
Kwa lugha neno, maana ya mkono wa kuume ni mkono wa nguvu, au ameonyesha jambo la nguvu.
Yes.
Ufufuo ndio mkono wa kuume wa Mungu, kwamba Mungu ameonyesha jambo la nguvu kwa kumfufua Yesu Kristo.
Wow.
Ufufuo wa Yesu Kristo unatuhakikishia kwamba tumesamehewa dhambi zetu. Paulo anasema kwenye Wakorintho wa kwanza 15, ikiwa Kristo hakufufuka bado tungalimo katika dhambi zetu. Basi kama Kristo amefufuka, mimi siwezi kuitwa mwenye dhambi sasa na hata milele.
Sure.
Simply kwa sababu sio jitihada zangu, ni kwa sababu Kristo alikufa nafasi yangu, alafu nikafufuka pamoja naye, alafu ninatangaziwa ushindi, sio kwa sababu vita nilipigana. Kuna watu mmoja ameimba hivi, mbona mnashangilia sijui mmeshinda nini? Anasema nani amepigana? Amepigana Bwana.
Amepigana Bwana, sio sisi.
Nafikiri ameimba Zoravo na Paul Clement.
Yeah. Na Paul Clement, yes.
Kwa unaona kabisa kwenye hivi vita vya ushindi dhidi ya dhambi, aliyepigana ni mmoja. Sisi ni washindi na zaidi ya kushinda katika yeye, sio kwa sababu yetu.
Katika yeye, yes.
Kwa mtu anapoanza kupeleka kifua chake na kumwambia Mungu nitaingia mbinguni kwa sababu nimejitahidi kutenda mema.
God.
No, wokovu sio kujitahidi kutenda mema.
God.
Wokovu hauanzi na kutenda mema, unaanza na kuamini katika wema wa Kristo, kufa na kufufuka kwake.
Yes, yes, yes.
Kwenye Wakorintho wa pili 5:21 anasema yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
Amefanyika yoga. My.
Ndiko wazi kabisa. Tena kwenye Waefeso 2:8 Anazungumza vizuri juu ya kile ambacho Kristo amefanya kwenye wokovu wake.
God. God.
Wala Paulo hakupepesa macho wakati anazungumza mambo haya.
God.
Mstari wa 8 anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema. Kisha kwa neema, neno charis pale ni gift. Mmeokolewa kama zawadi. Ikiwa zawadi hukuomba. Wanaonaga watu wakati wa Valentine mabinti wanaomba zawadi.
Yes.
No, ukishapewa hiyo imelipwa mahitaji. Lakini zawadi ni kitu ambacho unapewa bila kuomba. Anasema kwa maana mmeokolewa kwa charis, kwa neema, kwa njia ya imani.
Yeah.
Imani ni kuamini, ni kupokea, ni kubali ya kwamba Mungu anaweza na Mungu yuko willing kufanya mambo mawili. Kwa njia ya imani ambayo hiyo haikutokana na nini? Na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Kwa ni utoaji wa Mungu, wala si kwa matendo.
Yes.
Mtu yeyote asilete pua.
Asijisifu.
Sasa watoto wa mjini, asilete pua yake hapa. Mtu awaye yote asije akajisifu. Kwa the moment mtu anaanza kubrag, mtu mmoja aliwahi kumuuliza mtu, umeokoka?
Brag.
Ndio. Kuokoka maana kuokoka ni kuacha dhambi. Umeacha? Mwenzangu bado najitahidi. No, kuokoka sio kujitahidi. Swala la kuacha dhambi ya matendo sio imani ya matendo, kwa sababu kuna dhambi ya mauti sio ya mauti. Dhambi isiyo ya mauti maana yake kuiba, na vitu vinafanana na hivyo. Kuacha hiyo ni ukuaji wa kiroho. Paulo anaandikia Waefeso asema mwibaji asiibe tena.
Asiibe tena.
Hapa anawaambia mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Sura yani anawaambiaje? Mwibaji asiibe tena, uchungu wote na matukano zisiwepo kwenu.
Asiibe tena. Rika.
Hii ni kuwasaidia wakue kiroho.
Yes.
Kwa hiyo lazima kwenye kanisa tutofautishe wokovu na ukuaji wa kiroho. Wokovu ni kazi ya Mungu, ukuaji wa kiroho ni mwitikio wetu na hiyo kazi ya Mungu. Roho ya Mungu ndani yetu akiproduce kazi ya Mungu. Ndio maana tunda la Roho ndio mwenendo.
Yes.
Mwenendo, haki yote, ndio upendo pale. Au hesabu mabaya, nini na nini, utu wema, fadhili.
Tuwe sijui na nini.
Huo ndo, hiyo ni tunda, ni matokeo.
Uaminifu.
Sawa. Ambayo hiyo tunakuwa wakati wote tukiwa huko duniani. Mtu ambaye anaonekana hakosei kabisa duniani ni ngumu kumpata. Sometimes mtu anaweza akawa na nia ya kutenda mema na bado akafanya baya, hata kwenye nia yake nzuri. Kwa hiyo hakuna Mkristo ambaye atainuka na kusema mimi kwa matendo yangu ninaingia mbinguni.
Brag. Yeah.
Kwa maana hiyo, niwahi kusikiza mtu mmoja Billy Graham, amehubiri sana, amefikia mamilioni ya watu wameokoka kupitia kwenye mikusanyiko yake. Akaulizwa, ukikutana na Yesu utamwambieje? Atamwambia, mimi ni kama tu yule mwizi msalabani, naingia mbinguni kwa sababu ya neema yako, kufa na kufufuka kwako, sio kwa sababu nilihubiria maelfu.
Yes.
Sasa mtu akienda tu Masaini kufanya injilisti wakaokoa watu wawili, kesho anamwambia Mungu, tazama nimefanya hivi nini na nini na nini.
Kazi niliyoifanya.
No, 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 no.
We don't brag on this.
Unamapproach Mungu kwa sababu ya wema wake, sio wema wako, kwa sababu huwezi kucompare wema wake na wema wako.
Yeah. Yes.
Sehemu nyingi tu kwenye maandiko yanaonyesha Mungu ni mwema kuliko wanadamu.
God, God, God. This is such a calling.
Kwa anaweza akapima kwenye wema wako akaona uchafu.
Wow.
Ndio maana kwenye Isaya anasema matendo yetu ya haki yamekuwa uchafu mbele zake. Kwa nini? Ukitumia matendo mema yako kudai kuhesabiwa haki au kama wokovu, Biblia inaita matendo mafu. Kwa matendo mafu sio mambo mabaya, ni matendo mema unayotumia kubrag mbele za Mungu ili akupe haki ambayo Yesu ametoa kwa kufa na kufufuka kwake.
Yes, yes.
Job description ya Yesu ni kusamehe dhambi. Msamaha wa dhambi ni matokeo ya mauti yake. Ndio maana alipokuja Mathayo 1:21 anasemaje? Mtamuita jina lake Yesu, maana ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zake.
Waokoa watu na dhambi zao.
Kwa hiyo kama huna uhakika na msamaha wa dhambi, ni sawa na kusema huna uhakika na wokovu.
Dun, dun, dun.
Kwa wokovu ni sawa sawa na msamaha wa dhambi.
Na ukisha
Kwa hiyo ninasema nimeokoka, maana yake kwa habari ya msamaha wa dhambi ni deal done, case closed, settled forever by Jesus Christ. Basi. Kwa hiyo ni shida ni nani? Shida ni nini? Yesu amefanya sana. Yaani Yesu ndo ameharibu. Yesu ndo ameamua kutu recklessly kufa kwa ajili yetu. Kama ilitosha wewe kwa matendo yako kujiokoa, Yesu amekuja kuuza sura.
Yeah, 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 that's what it means.
Sababu kuna watu ambao sio Wakristo na wanatenda matendo mema sana tu na wamuamini Yesu. Unafikiri wataenda mbinguni? No, haendi.
No.
Kwa sababu Mungu ameweka equation one.
I love that.
Kuna mtu amekufa kwa ajili ya dhambi zako.
Hey God.
Yeye njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba. Ameweka simplified equation.
Isipo rekashatariamaya.
No Jesus, no eternal life.
No life. No eternal life at all.
Kwa hiyo hakuna kusema kuna njia nyingi sana kwenda hakuna.
I know way.
Hakuna. One single express way is one Christ.
Apostle, parapanda imelia hapa pap. Tuna uhakika wa kwenda mbinguni, sio kwa matendo, ni kwa sababu ya kazi aliyofanya.
Yes. Ni kwa sababu ya Kristo. Sio Biblia inasemaje?
Rikashata yamae.
Mtu akijisifu na ajisifu kwa sababu anayo Bwana.
Oh God.
Hatuwezi kutumia matendo kujisifu. Hatoboi.
Man, hutoboi.
Ni kwa sababu ya Yesu. Basi. Kwa wakati tunajifunza kutenda mema kama Kristo alivyo, tusitumie kama kigezo cha kufanya kupata yale ambayo Kristo ametoa bure.
Apostle. Oh God, oh God, oh God. This is so transforming.
Yeah.
I love this. Okay, mtu aweze kuelewa lazima asome maandiko.
Yeah. Yote.
Yes. Hii ni summary.
Yes.
Kabla sijauzima huu moto, Apostle, muda wetu umeisha.
Yes. Yeah.
Ila leo nadhani tufanye jambo la tofauti sana. Kuna mtu pale anatusikiliza hajawahi kumpokea Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yake.
Sawa. Yes. Yeah. Yeah.
Hilo ni moja.
Yeah.
Kwa hiyo hana uhakika wa kwenda mbinguni kabisa, hata kama parapanda ikilia sasa hivi.
Yes. Yes. Yes.
Sawa.
Yes.
Sasa huyu mtu anahitaji kuongozwa sala ya toba. That's one. Ukuaji wa kiroho na mambo mengine tunaendelea teaching na teaching zitafuata.
Yeah, yeah, yeah.
Omba na huyu mtu.
Yeah. Jambo la kwanza, actually sio sala hii itakayomuokoa, ni hicho tulichokisema.
Yes.
Kwa maneno haya ni kusaidia tu kuelewa unaposikiliza ya kwamba nini kimefanyika ndani yangu. Kwa nitaomba pamoja na yeye, alafu tamuombea ya kwamba aendelee kukua katika kila chake.
Yes.
Lakini wakati anasikiliza maneno haya, moyo wake ulikuwa unawaka.
Q.
Akasema, Kristo asante kwa sababu ya kazi uliyofanya. Basi kazi hiyo imemweka huru. Tunaomba na kupokea kwamba mwenendo wake utakuwa sawa na kazi aliyopokea. Ataendelea kujengwa na huyo Roho wa Mungu ambaye ameingia ndani yake alipomkiri Yesu. Na atamsaidia katika kuenenda sawa na kujengwa katika makusanyiko na katika kusoma kwake maandiko na kutana na waamini wengine. Katika jina la Yesu, amen.
Amen. Apostle, thank you so much.
Yes, sir.
Thank you so much.
Asante sana.
Mtazamaji na rafiki yetu unaendelea kufuatilia kwenye YouTube channel yetu ya Honorable Kabalo, Instagram Honorable Kabalo, Facebook page ya Next Level Mentality na maeneo mengine ambayo unaendelea kutupata. Mungu akubariki sana. Sina mengi ya kusema kwako na kukumbusha tu kwamba Kristo yuko hapa na yuko hapa kwa ajili yako. Mungu akubariki sana. Excellence is our portion. Kama ambavyo huwa tunasema mafanikio ni sehemu ya maisha yetu. Umesikia bora nyingi sana na moja ya bora zilizopo ni excellence. Bora nyingine hii hapa Mungu ametupa. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare na wengine pia waweze kupata content hii. Usisahau kubonyeza subscribe button na pia ile alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kupata kile ambacho tunaki upload kwenye content zetu. Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine, endelea kutufuatilia. Amen.
Amen.
Apostle, God bless you.
Thanks, sir. Amen.
Amen.
Asante sana.
Asante.